Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa ya wiki ya 30 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile 14 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike sasa tusafiri wote katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: Binadamu na uhai wake una thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Narudia, ubinadamu na uhai wake una thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, tunapo tafakari uumbaji wa ulimwengu huu na historia ya wokovu wetu, hatuwezi kukwepa ukweli huu. Kwanza, sababu ya kuumbwa kwa ulimwengu huu kulimpa nafasi ya kwanza na ya juu mwanadamu. Tunasoma habari hii katika kitabu kile cha nabii Isaya sura ile 45 mstari wa 18. Mungu alichagua kwa uzuri, furaha, upendo na utukufu wake kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Habari hii tunaisoma katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule 27. Jambo la pili, uhai wa mwanadamu una thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Nasi wanadamu, uhai huu ni mali ya Mungu na zawadi ya Mungu kwetu. Ni jukumu la kila mtu binafsi na jamii inayomzunguka kuulinda uhai huu kwa gharama zote. Katika jitihada hizi Mungu hatatuacha. Na maandiko yanatuambia, kwa sababu Bwana atawatetea, naye atawateka uhai wao waliowateka. Mithali ile 22 mstari wa 23. Swali ni hili: je, tunayo sababu ya kuhuzunika pale tunapokandamizwa haki zetu na kunyanyaswa kwa uhai wetu? Lazima kuhuzunika kwa sababu sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa mwanadamu anayechukua nafasi ya Mungu. Ni hali yetu ya kibinadamu kama asemavyo Mtume Paulo, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 9 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Pamoja na hali hii, bado tunayo matumaini makubwa sana, kwa sababu Mungu wetu yu hai, huyaona mateso yote. Ni wakati tu utakapotimia atasimama katika kweli na haki. Kipindi cha Yesu, Wayahudi kwa kuishika Sabato yao walikubali kuona mtu anateseka hata kufa kuliko kuivunja Sabato. Yesu anavunja ukimya huo kwa kuhoji dhamiri zao. Akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Mwinjili Luka ile sura 14 mstari wa 3. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba wao wote walinyamaza. Yesu akalitenda lile lililo jema na lenye kumpendeza Mungu. Hapa Yesu anatufundisha mambo mawili. Mosi, tusiondolewe katika lengo jema kutenda lililo jema. Na pili, upendo uzidi yote yaliyo katika mtazamo wa kibinadamu, yaani mila, desturi na hata mapokeo yasiyo na uhai ndani yake. Katika jambo hili, binadamu na uhai wake una thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Hivyo, ukimya wa watu hawa unadhihirisha ni kwa namna gani haki za watu zinavyokanyagwa ili tu kulinda maslahi binafsi kwa wachache kupitia mgongo wa sheria ambazo ni kandamizi. Kwa mara nyingine tena, Yesu anahoji dhamiri zao na matendo yao kwa kwenda ndani kabisa kwa yale wayafanyayo kinyume na sheria zile kandamizi wanazoziamini na kuzishika. Yesu akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asimwopoe mara hiyo siku ya Sabato? Mwinjili Luka ile sura ya 14 mstari wa 5. Jambo hili walilifanya licha ya kuwa vinara wa kushika Sabato kwa nguvu zote. Yesu anawathibitishia tena upofu wao juu ya sheria na amri za Mungu. Yesu anawathibitishia pia ukatili wao na uovu wao juu ya mapendo kwa jirani. Swali ni hili: je, leo tunafanya tofauti tunapolitazama taifa letu? Ni mara ngapi wenye haki hushutumiwa na mwisho huhukumiwa kama wauaji na wauaji halisi kuwa huru? Ni mara ngapi tunashuhudia uovu uliokithiri na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa na watawala wenye dhamana ya mali na haki za raia wake? Ndugu yangu uliyesafiri nami katika tafakari hii, na kama mmoja wa jamii ya watu wa Mungu na taifa kwa ujumla wake, bado tunayo safari ndefu kuelekea mwanga kamili wa kweli na haki. Safari hii itakuwa fupi tu tukifanya mambo makubwa yafuatayo. Kwanza kabisa, tumwogope Mungu na kuwa na hofu ya Mungu, na kamwe tusichukue nafasi ya Mungu, kwani hatutafanikiwa. Pili, kutoka moyoni mwetu tuikatae hali hii ya ukandamizaji kwa mawazo, maneno na vitendo. Tatu, kila mmoja wetu atimize wajibu wake kwa haki na kweli. Na nne, tujali umoja wetu na uzalendo wetu kama taifa katika maana na tafsiri halisi, na sio kuwa machawa, mdudu mchafu asiyeishi kwa jasho lake, tegemezi na asiye na heshima. Narudia hii ya nne kwa sababu ndiyo ugonjwa na kansa inayotafuna taifa letu leo. Tujali umoja wetu na uzalendo wetu kama taifa katika maana na tafsiri sahihi, na sio kuwa machawa, mdudu mchafu asiyeishi kwa jasho lake, tegemezi na asiye na heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Tuombe. Ee Yesu na Mungu wangu, nikumbushe mara zote kuwa maisha ni dhamana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.